Vijana wenzao waungeni mkono ili tuhakikishe kwamba kwa kweli katika chaguzi zinazokuja, na tunaanzia Novemba 24, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tanzania nzima, bara Zanzibar hakuna, ni bara. Kwa hivyo ni lazima kwanza kutiania, kudhamiria kwamba sisi mtaa huu wetu, lije jua lije mvua, lazima mtaa tunauchukua huu kabisa kabisa. Mafanikio yote yanaanza kwenye dhamira. Kama una dhamira nzuri, utafikia lengo lako, na kama nilivyosema, utatasifia. Kwa hiyo unasema tutie nia hii, na katika kutia nia tujipange. Uchaguzi wote ni kujipanga kabisa kabisa, wala asiwe na mtu na mawazo hapa kwamba CCM haishindiki. CCM inashindika kirahisi kabisa. Hakuna sehemu Tanzania hii kwenye ukandamizaji, hasa wakati wa kupiga kura, kuliko Zanzibar. Kila njama anafanya, vyombo vya dola vinatumika ili kuhakikisha CCM inashinda. Lakini tulipoamua kujipanga na tukajipanga, mpaka leo pigo tulilowapiga hawatalisahau maisha. Kwa hivyo pasiwe na mawazo kwamba sisi hatuwezi kuishinda, tunaweza sana kuishinda. Tujipange. Kaambieni kwamba kuna suala uchaguzi ni wapiga kura. Unashinda uchaguzi kwa kupata nini? Kura nyingi. Kwa hivyo ni lazima ujipange, uhakikishe una wapiga kura wengi. Kwa hivyo suala la kujitokeza kujiandikisha katika madaftari ya vijiji, vitongoji, mitaa ni la msingi kabisa. Isifike pahala na jambo lenyewe uandikishaji wote huo ni wiki moja, hamna muda. Makusudi serikali ya CCM wameweka muda mfupi ili watu wengi washindwe kujiandikisha. Lakini ninyi viongozi wa kata mkishirikiana na viongozi wa jimbo na mkoa, mkawa na mpango thabiti kwamba hichi kipindi hichi kabla hata ya uandikishaji hujafika, mnawajua wanachama wenu wote, mnawajua wale wote ambao wanaweza kuwapigieni kura nyinyi, hata kama si wanachama, wapenzi wa chama, mwajue wote, mwaorodheshe. Ikifika wakati wa kujiandikisha, mnakuwa na ajenti wenu pale, na yeye lazima ape taarifa nani na nani kashakuja, nani hajaja, na yule ambaye hakuja afuatiwe mpaka nyumbani kwake, akerwe hasa, mkamkere, ajiandikishe bwana. Hapo hawana njia yoyote ya kupita. Mimi na hakika mkijipanga pamoja na njama zao zote wanazopika, maana sikia wasimamizi wa uchaguzi katika baadhi ya maeneo wanabadilishwa badilishwa tu, wanampeleka mtu, wanaona huyu hapa hawezi, wanampeleka mwingine wanampima na Kwa kata hii hawezi. Basi watu wajipange huko wao. Wao wanajipanga kwenye hila na hila na hadaa. Sisi tujipange kwa kuhakikisha kwamba tuna watu hasa ambao tarehe 24 Novemba tutawahimiza wote, tuhakikishe wote wanakwenda kupiga kura.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.